Kituo hiki ni cha kisekta. Sasa mkiangalia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina miradi mikubwa ya kimkakati. Sasa katika miradi mikubwa ya kimkakati ni moja ya vyuo vichache imepewa jukumu la kuandaa rasilimali watu ili sasa uwekezaji ule uweze kuwa manufaa. Kwa hiyo chuo viwili vya umahiri. Kituo cha kwanza kinaitwa Center of Excellence in Aviation and Transport Operations. Hiki kituo serikali imekopa karibu bilioni 50, na majukumu ya kituo hiki ni kutayarisha wataalamu wa sekta wa anga. Sasa katika fedha hii kuna upande mmoja ambao ni wa miundombinu. Juzi nafikiri msoma kwenye vyombo vya habari, tulikuwa tunawekeana mikataba na wakandarasi wawili ambao wanajenga miundombinu kwa ajili ya kufundisha hawa wataalamu. Kwa hiyo tunajenga majengo matano pale Mabibo, tumesaini mkataba wa bilioni 21 ambapo ni majengo matano yanajengwa, lakini baadaye kidogo tutaweka mkataba mwingine tutajenga majengo kule Kilimanjaro, kwa sababu marubani uweze kuwafundishia nje ya airport. Kwa upande wa majengo. Lakini fedha hii pia katika kituo hiki inatumika kununua vifaa vya mafunzo. Vifaa hivyo kwa sababu kituo kitafundisha marubani, wahandisi wa ndege, wahudumu ndani ya ndege, na kuna taaluma nyingine isijulikane sana inaitwa flight dispatch. Hii ni kozi pia ambayo utawakuta wameajiriwa kwenye viwanja vya ndege au kwenye mashirika ya ndege. Kazi yao ni kupanga ratiba ya ndege na kupangia wale wataalamu ratiba zao za kazi. Kwa hiyo kwenye upande wa vifaa na mafunzo, wiki mbili zilizopita nilikuwa nchini Marekani kukabidhi hizo ndege, ziko tayari. Kwa sasa hizi zinasafirishwa kuja. Kwa hiyo tujiandae kwa tukio kubwa mwanzoni mwa katikati ya mwezi Januari ndege zitafika, zitakuwa assembled, halafu baada ya hapo sasa Government Flying Academy itazinduliwa kwa mara ya kwanza. Sasa hivi tunafundisha marubani wote nje ya nchi. Na ndugu zangu wanahabari na Watanzania, ni kwamba kumfundisha rubani mmoja ni milioni 200. Rubani mmoja. Sasa serikali inapowekeza kwenye shirika la ndege la taifa ATCL, haiwezekani tukasubiri watu wakasome South Africa au Marekani. Kwa hiyo uwekezaji huu ili shirika la ndege liweze sasa kuleta matumaini ya nchi, kwa maana kukuza utalii na kukuza uchumi wetu, ni lazima tufundishe wataalamu wa usafiri wa anga hapa hapa nchini. Kwa sasa tunafundisha wahandisi wa ndege. Tumeshatoa bachi karibu 2-3, huko tuko vizuri. Lakini vile vile tunafundisha huduma ndani ya ndege na sasa marubani ndege zikishafika tutaanza nao kuwafundisha hapa nchini. Kwa maana hiyo shirika la ndege na sekta ndege kwa ujumla, sababu Tanzania tuna zaidi ya ndege 400 zilizosajiliwa kwenye rejista ya mamlaka ya usafiri wa anga, lakini 60% ya marubani ni wageni, na hizi ni kazi ambazo wanapaswa kufanya vijana wetu. Kwa hiyo hii Government Flying Academy ambayo Mheshimiwa Rais ataizindua, ambao sisi tunaamini kwamba paka vijana wetu wenye sifa za kusomea urubani wanaosoma shule za kata waje wasome kwenye chuo chao pendwa katika usafirishaji wa marubani, waturushie ndege zetu, na wengine wasome uhandisi wa ndege, watutengeneze ndege zetu, ili sasa baadaye tungependa sisi nchi kama Tanzania, shirika la ndege la Tanzania liweze kuwa shirika bora katika Afrika, na hii inawezekana kwa uwekezaji ambao umefanyika. Lakini kituo hiki cha umahiri pia kinafundisha upande ule wa operesheni za usafirishaji, kinafundisha wataalamu wa reli. Ndugu zangu, uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita inafanya katika sekta ya reli, hatujaweza kuwekeza tangu tumepata uhuru. Tangu nchi ipate uhuru tumefanya miradi mingi sana, lakini huu uwekezaji katika ujenzi wa SGR ni uwekezaji mkubwa kuliko uwekezaji wote ambao umepata kutoka historia ya nchi. Sasa reli unajenga mara moja, na rolling stock kwa maana ya vichwa vile na mabehewa ya abiria na ya mizigo, na unanunua mara, unalipa pesa, yanakuja. Kinachokuja kubaki hapo, kwa mfano hii reli ya kati ya tunaita mani mita gauge iliyopo kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, Mwanza na kutoka Tanga kwenda mpaka Arusha, imejengwa na Mjerumani zaidi ya miaka 100.
Kwa hiyo ilijengwa mara moja ikakamilika. Baada ya hapo unahitaji sasa rasilimali watu sahihi kwa ajili sasa ya uendelezaji wa huo uwekezaji. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kina fundisha sasa mafunzo ya wataalamu wa reli ya kisasa kwa upana wao. Kwanza wahandisi tunaowahitaji ni karibu makundi matano ya wahandisi, na hawafundishi na chuo kingine chochote hapa nchini. Wale wote wanafundishwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.